Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Pia pinga roboti aliyeingia duniani kwa kigezo cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Huyo ni sanamu. Tunaomba pia jamani tumpinge, maana hakuna tofauti ya sanamu ya wana wa Israeli walioisujudia baada ya kuvuka bahari ya Shamu. Ndiyo hiyo hiyo imerejea tena duniani na inafanya kazi na ushoga, maana mkakati ni kupunguza wanadamu duniani ambao Mungu alisema nendeni mkaijaze dunia. Lakini shetani amekuja anaenda kinyume kuipunguza dunia, na ameanza na vitanzi. Amekuja sasa kwa kasi ya kitu ambacho kimejificha. Naomba tuipinge, wana wa ufalme wa Mungu, watoto wa Mungu, tunaojua siri ya ufalme wa Mungu. Kwanza nianze na sala ya ufalme wa Mungu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na channel hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, maana kuna mada nyingi nzuri huko nyuma zimeelezea vitu kwa uwazi kabisa bila kificho. Ni vyema kufuatilia ili uweze kuwa na nuru, usijikwae tena. Kumbuka dunia hii imeteseka sana kwa sababu ya kuwa gizani. Sasa nuru katika nyakati hizi za mwisho imeshuka tena kuja kukamilisha, na baada ya hapo unyakuo utatokea. Leo nitazungumzia mada ya namba 666. Mada ya namba 666 hii ni ngumu sana. Naomba usisite hata kuchengesha kidogo, maana hii ni mada ngumu na ni mpya katika ulimwengu wa leo. Na jinsi tulivyofahamishwa toka miaka karne na karne ni tofauti kabisa na mafunuo jinsi Mungu alivyonifunulia Roho Mtakatifu katika kuielezea hii mada. Hivyo na kuomba kabisa ndugu yangu ukae karibu nami, sikio kwa sikio, jicho kwa jicho, ili usije ukajikuta ukaenda tofauti na ukashindwa kunielewa, na mwisho wake lengo la Mungu alilokusudia likashindwa kutimia vyema sawasawa na mapenzi yake. Katika hii mada ya namba 666 au siri ya namba 666 kuna vitu vitatu vimefunuliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Vitu hivyo tunaenda kuvifahamu kwa umakini. Naomba tuwe na usikivu na kila mmoja anisikilize, kwa sababu hii ni siri nzito sana, ni nzito. Hata mimi nimekaa nayo miezi, roho zinajibizana, zinasumbuana, ukweli uko wapi? Lakini mwisho wa siku Roho Mtakatifu wa Yesu akaweka kila kitu wazi, nikapata kuifahamu na nikaambiwa nikaifichue.
nikauweke wazi wa namba 666, maana muda umefika wa kuwa wazi kila kitu. Mambo matatu hayo. Jambo la kwanza tutafahamu maana ya namba 666. Jambo la pili tutafahamu asili ya namba 666, na jambo la tatu tutafahamu chanzo cha namba 666 kutumika kwa Ibilisi. Lakini kuna neema, Yesu pia kairejesha namba 666 kwa Mungu wa mbinguni itumike kwa watoto wa mbinguni kwa usahihi na kuiweka wazi pasipo vificho. Tutaanza na kitu cha kwanza, maana ya namba 666. Nini maana ya namba 666? Wengi mnaweza mkawa na majibu yenu, hata mimi nilikuwa na majibu yangu toka kutofahamu hiki. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto, lakini Roho Mtakatifu alinifundisha taratibu taratibu, baadaye nikaelewa vizuri. Maana ya namba 666 jamani, ni namba 6 yenye utatu mtakatifu inayoeleza kwa usiri hekima yote ya Mungu ya uumbaji wa mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo, vinavyoonekana na visivyoonekana. Hivyo kwa maana hiyo, hakuna kitu chochote au kiumbe chochote ambacho kimefanyika kwa neno la Mungu nje na siku sita za uumbaji wa Mungu. Iwe simu, iwe dhahabu, iwe mimi ninayeongea, iwe nyota, iwe mbingu na nchi, zimefanyika ndani ya siku sita. Haya maneno ninayoyaongea yanathibitishwa na kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 31 na Mwanzo sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tatu. Unaweza ukaelewa bila hata kuniuliza kabisa kama una Biblia yako. Lakini kwa ufupi, ili kipindi kisiwe kirefu, maana hii mada ni ndefu na ni nzito na ni ngumu, naomba nitoe maelezo machache. Tutasoma Mwanzo 1 mstari wa 31. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mungu hapo alifanya kazi siku sita. Lakini ukitaka kujua hii vizuri, pia nimesoti sehemu ya Mwanzo 2 mstari wa kwanza hadi wa tatu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe. Siku ya saba akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mstari wa tatu, Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Huo ushuhuda unatoka kwenye Biblia. Mimi si kitu cha kupindisha neno la Mungu. Ushuhuda huu uko kwenye Biblia. 6 6 6 6 6. Swali linakuja, kwa nini namba 6 ziwe tatu? Yaani 666. Kwa nini namba 6 ziwe tatu? Na hili ndilo fumbo lililofunuliwa na Roho Mtakatifu. Jamani, ukitafuta hekima ya Mungu kwa gharama yoyote, kwa kujitoa fahamu kwa nguvu zote, Mungu lazima akufahamishe. Nashukuru Mungu amenifahamisha, si kwamba najivuna sana, lakini ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na nakusudi na hii siri kuiweka wazi. Hili ni fumbo la imani na la Yesu Kristo ambalo amelifunua yeye kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni fumbo la imani. Roho Mtakatifu wa Yesu amependa kulifunua katika nyakati tulizonazo hizi za mwaka huu tulionao, mwaka 2024. Tufahamu, kiwe wazi. Maana ilisemwa hakuna jambo litakalokuwa wazi, yote yatakuwa yako wazi, litakalokuwa sirini yote, litakalokuwa sirini yote yatakuwa wazi wazi. Hakuna jambo ambalo litajificha katika nyakati hizi ambazo injili ya ufalme wa Mungu itaenda kunyanyuka kwa kasi katika mataifa yote. Nitaeleza kwa ufupi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu namba 6 kuwa triple, kuwa sita, kuwa tatu mfululizo. Namba 6 ziko tatu kwa sababu zinawakilisha Utatu Mtakatifu. Kwa maana hiyo Mungu Baba ana sita anawakilishwa, Mungu Mwana sita inamwakilisha, Mungu Roho Mtakatifu sita inamwakilisha. Ni fumbo la imani lililofichwa miaka mingi, na ni mpango wa Mungu mwenyewe alilificha kwa makusudi yake. Hebu tusome wote neno la Mungu tupate mwanga ili kujua ukweli huu. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Unaona, maana yake Baba ni Mungu Elohimu ni umoja, na Neno ambaye ni Yesu Emanueli ni umoja, na Roho Mtakatifu ambaye ni Emanueli. Wote hawa watatu ni umoja. Hiyo ndiyo maana halisi ya namba 666. Kama hulikuwa ujui, naomba utambue kuanzia leo. Lakini pia usisite kufuatilia kujiridhisha ukweli huu ili usije ukaamini hivi hivi. Neno la Mungu huwa linamulika kila kitu na kuweka wazi, huwa aliendi kifichoni. Jambo la pili, asili ya namba 666. Asili ya namba 666 jamani, inatokana na hekima ya Sulemani. Hekima ya Sulemani alipomtokea Mungu katika ndoto usiku, akamwambia omba utakalo nikupe. Hekima, Sulemani aliomba hekima na Mungu akampa hekima na utajiri wote uliofichwa katika namba 666 Wafalme wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14 hadi 15 inaeleza wazi. Lakini kabla ya yote kufika huko, mimi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nitasoma kwa ufupi kuijua hekima ya Sulemani ilipatikanaje na alipata kweli ilikuwaje, na mwisho tutamalizia hiyo hekima ilifichwa wapi. Wafalme wa kwanza sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6 na wa 9 hadi wa 14 inasema, mstari wa 5, na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe, nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Mstari wa 9, kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Mungu akamjibu, neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akajibuje? Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu.
Mungu akaendelea kumjibu, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Mungu akaendelea kumjibu, na mambo yote usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika falme kama wewe siku zako zote, siku zote zake za Mfalme Sulemani. Mungu akaendelea kumpa ahadi, nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Unaona, hekima aliomba Mfalme Sulemani, lakini alipewa na Mungu. Ahadi hii ya Mungu aliitimiza jamani. Ahadi hii Mungu aliitimiza. Kama tunavyojua, Mungu siye muongo aseme uongo hata siku moja. Alizitimiza ahadi hizi. Ushuhuda huu tunaenda kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 23 hadi 24. Tuone ushuhuda huu wa kweli, kama Sulemani alikipata kila alichokiomba kwa Mungu kama alivyomwahidia Mungu. Inasema 23, basi Mfalme Sulemani akawapita wafalme wote wa dunia kwa mali na kwa hekima. 24, ulimwengu wote ukamtafuta Sulemani uso wake ili waisikie hekima yake Mungu aliyomtia moyoni. Unaona, Sulemani alipewa na kweli ulimwengu ulitikisika na ukamfuata. Kama Malkia wa Sheba alifunga safari akaenda akaona, huo ni ushuhuda kama unasoma Biblia. Baada ya Sulemani kupewa na Mungu hekima na mali nyingi, namba 666 ilionekana kwenye mali, hasa kwenye dhahabu iliyokuja kwa Mfalme Sulemani ndani ya mwaka mmoja. Hapo ndiyo siri ya namba 666 ilianza kuonekana, asili yake ndo ikapatikana. Tunapataje kuyaona haya bila kusoma neno la Mungu? Tusome wote neno la Mungu tupate mwanga. Ni wapi sehemu gani pameandikwa? Maana mimi nimekaa siku nyingi najiuliza kwamba nasimuliwa na watu wengi wanasema Mfalme Sulemani alikuwa na kitabu aliongea na Mungu, kiliibiwa na watu. Ndio hapo ilianzia shida ya kuwa maskini watu wa Mungu. Kumbe hapana, Biblia takatifu yenye vitabu 66 hakuna sehemu ilipoficha, iko wazi wazi, isipokuwa watu wengi hawajahubiri ukweli huu. Hata mkanisa mimi nililosali Roman Catholic, miaka nenda rudi sijawahi kusomea hiki kifungu. Nimerudi nyumbani nikaongozwa na Roho Mtakatifu, soma Biblia, anza kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo, nikakutana na hiki, na Yesu aliniambia nitakuwa nawe katika roho na kweli kukufundisha kila utakalopita. Nami nimeyashuhudia kwa macho, na mimi nimeleta hiki ili kipawa alichonipa, hii karama Mungu aliyonipa, nikujulishe, nikufahamishe ukweli wa siri hii. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 14 hadi 15 inasema kabisa wazi, wala hakuna kificho. Jamani, naomba mnisikilize. Basi uzani wa dhahabu iliyomfikia Sulemani mwaka mmoja ndiyo talanta 666. 666 ndiyo hiyo ambayo shetani anaitumia leo katika ulimwengu. Watu tunasikia watu wengi wako Freemason wanatumia namba 666. Kumbe basi hii sio namba ya shetani, tufahamu hilo, tu change mind. Roho Mtakatifu ameleta ujumbe huu, utanielewa. Naomba unifuatilie, mwishoni nitamalizia na ukweli ambao Mungu amejidhihirisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kunifahamisha hii siri, kwa kufunga mwaka mzima, kila wiki siku 7 na siku 2 kuacha kula, akapata kunionyesha haya. Asili ya namba 666 ilianzia hapa, ilianzia hapa ndiyo ikapata kuonekana kwenye Biblia namba 666 ndiyo ilianzia hapa. Roho Mtakatifu alivyonielekeza na nije niseme ukweli wazi na ukweli mbele yako wewe unayenisikiliza na umetii sauti ya Mungu kuisikiliza. Hautasikia siku moja Mungu anashuka kama jinsi alivyokuwa anashuka kipindi cha Musa aje akusimulie. Atatumia watu mbali mbali ambao Mungu amewapa. Tukienda jambo la tatu, chanzo cha namba 666 kutumika kwa shetani. Chanzo cha namba 666 kutumika kwa shetani. Nisikilize kwa umakini. Namba 666 jamani, imetumika kwa shetani kama tu jinsi Adamu na Eva walivyopewa ahadi na Mungu kwamba msipokula tunda la La mti wa katikati, hamtakufa msipokula hamtakufa milele. Shetani akamtumia nyoka ambaye alikuwa ni mwerevu kuliko viumbe vyote waliotengenezwa na Mungu, tukimtoa binadamu, akamdanganya, tukaona tumeingia dhambini, tukaanza kufa. Lakini Sulemani pia alipewa hiyo ahadi ili watu wa Mungu wapate kutajirika, kuwa na utajiri wa hekima na maarifa. Sulemani naye anadondoka kama hivyo tu Adamu, utajiri ukaenda kwa Ibilisi. Hivi hivi tunauona, maana Mungu hukumu yake ni ya haki, hachengeshi, hapeleki huku, yeye hukumu yake ni ya haki. Yani ilichukuliwa na shetani kwa uhalali kabisa pale alipomtumia wanawake wengi ambao Mungu alimkataza asiwaoe. Sulemani akawaoa mpaka na wengine, mpaka wakambadilisha na moyo wake. Alipokuwa mzee, Sulemani akaanza kusujudia miungu, hakudumu katika kweli. Na hapo ndipo walianzia watumishi wa Mungu kuwa maskini. Maskini. Mungu hapendi watoto wake wawe maskini jamani, hapendi hata siku moja. Hakuna mfalme anayependa watoto wake wawe maskini. Hata Sulemani, angalia tu alipoenda Malkia wa Sheba, alikuta watu wa ufalme katika himaya ya Sulemani wananywea chai kikombe cha dhahabu. Tusome kidogo kuona wapi alikengeuka. Aliahidiwa Mungu na aliahidiwa nini na Mungu, na alienda Sulemani akaingia chaka wapi? Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 14 inasema hivi: nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Kumbuka Sulemani aliingia mtegoni mwa Ibilisi, akaacha kwenda pamoja na Mungu. Hakuenda, hakudumu, hakudumu, hakudumu. Jamani, kuna stori moja nataka niwasimulie jamani. Stori moja nataka nisimulie kwa ufupi. Nyoka alipoenda kumdanganya Adamu na Eva akawadanganya. Nyoka mpaka sasa hivi hafi. Nyoka pasipo kupondwa kichwa tikitiki hafi. Nyoka ukimpiga kiwiliwili akafa au ukamzika anafufuka anaendelea maisha. Nyoka akizeeka huwa anajivua gamba, anarudi uchanga, anaanza maisha mpaka milele na milele, hafi mpaka adondokee jiwe wapigwe kichwa. Ile aliyoipata ile bahati sio kwamba ni bahati. Kuna watu wengi wanasema kwamba kiumbe mwenye bahati anayeishi milele ni nyoka. Hakuna. Katika viumbe waliolaaniwa na Mungu kuliko viumbe vyote ni nyoka. Hiyo aliipata tuzo kwa halali baada ya kumnyang'anya Adamu ule uzima aliyopewa, akaanza kuishi nao nyoka, japo alilaaniwa kwamba atagongwa kichwa. Kwa hiyo hilo fumbo liko hivyo. Kama unabisha lifuatilie kwenye mtandao. Mtandao sasa hivi uko wazi, unaweka mambo wazi, ukaangalie. Nyoka hajabarikiwa na Mungu, ni kiumbe aliyelaaniwa, lakini huwa hafi, anafufuka. Ni sababu hiyo alishinda vita. Sasa hata Sulemani hivyo hivyo alipodanganywa, namba 666 ikaanza kutumika kwa Ibilisi shetani, jamani, kihalali kabisa, kwa maana Mungu hukumu yake ni ya haki. Tutasoma wapi Sulemani aliweza kudondoka. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 4 na mstari wa 9 hadi wa 11. Unaweza kusoma yote, lakini nimeleta kwa uwezo wa Roho Mtakatifu machache haya ili tupate kuelewa. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Wamoabi na wa Waamoni na wa Waedomi na wa Wasidoni na wa Wahiti na wa mataifa Bwana aliyomwambia na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala msiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda. Mstari wa 3, akawa na wake 700 binti za kifarume na masuria 300, na wakeze wakaugeuza moyo wa Sulemani. Unaona, maana ikiwa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mtakatifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Umeona sasa, aliambiwa na ukienda sawa sawa na baba yako Daudi nitakuongezea siku, lakini hapa tunaona wazi wazi ushuhuda ni kweli. Mstari wa 6 inasema, Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Unaona, ni kweli namba 666 inaenda hivi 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 hivi, inatumika kwa Ibilisi. Watu hamuelewi, mnajua tu ya shetani ya shetani, hamjui wapi imetoka. Mstari wa 14 unasema, kwa hiyo Bwana akamwambia Sulemani, kwa kuwa umefanya hayo wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaurarua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako tayari. Na ufalme akanyang'anywa Sulemani hivi hivi, kwa sababu alikiuka sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu. Alianza vizuri sana Mfalme Sulemani, akapewa zawadi kubwa kupita watu wote, lakini mwisho wake tunaona ameenda pabaya. Ndugu yangu, namba 666 sio kama unavyoelewa, imeenda kabisa kwa uongo wa shetani, uongo wa shetani. Kumbuka Sulemani tokea apate utajiri kama nilivyowaambia, na aliponyang'anywa namba na shetani, watu wa Mungu wakaanza kuwa maskini. Haijawahi kusikia tajiri hata mmoja hata Afrika ambaye anaongoza na mcha Mungu kwa roho na kweli. Hapana, wengi hawa ni mguu mmoja kanisani, mmoja msikitini, ndio waliopata utajiri, na wengi utajiri wao ukiwafuatilia ni nguvu za giza. Lakini Roho Mtakatifu amefunua mambo mazito na ni siri nzito sana leo, ambayo nakushauri wewe ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza sasa hivi, yule ambao umeacha kazi yako kwa muda mrefu, karibia dakika zote hizi, utapata faida kubwa sana. Naomba ufuatilie, lakini usiache kusoma neno la Mungu. Usibishane na neno la Mungu kwa maneno tupu. Bishana na neno la Mungu kwa maneno ya Mungu. Kuna watu wachache wanabishana na neno la Mungu kwa maneno tupu ya kufikirishwa. Mungu huwa anajibiwa kwa hoja by hoja kutoka kwenye Biblia. Roho Mtakatifu wa Yesu leo anatangaza amerejesha tena, amerejesha tena kilichopotea, yaani injili ya ufalme wa Yesu imerejesha na utajiri wote wa kimwili na kiroho. Unaelewa maana ya utajiri wa kimwili na kiroho? Maana yake kumiliki, na kiroho maana yake kuwa na roho ya upendo ya kimungu. Kabla ya kiyama, jamani, haya lazima tuyashuhudie, maana kiyama kikaribu kuja, lakini lazima tuyashuhudie haya na amina. Ndiyo maana Yesu kusema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa. Alikuwa anajua ukiutafuta ufalme wa Mungu na haki yake utapewa. Mfalme Sulemani ni mfano wetu, aliutafuta ufalme wa Mungu kwa haki na haki akazidishiwa. Na Yesu naye alikuja na kauli mbiu hiyo hiyo, lakini neema iliyokuja kwa Yesu akasema kwamba hata Sulemani mtamzidi. Tukiutafuta ufalme wa Mungu tutamzidi Sulemani. Hivyo muda umefika injili ya ufalme wa Yesu kuhubiriwa kila taifa na kuweka wazi kila kitu kilichokuwa kimefichwa nyuma ya pazia ya ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Kama hiyo namba ya 666 ilikuwa imejificha muda mwingi sana, na wengi tunaifahamu tofauti na jinsi ninavyoieleza. Ni kweli mada hii ni ngumu, naomba, lakini bisha kwa hoja, bisha kwa hoja kwa kutumia Biblia. Mimi hapa nimefunuliwa kwa uwezo na nitembea katika hoja ya Mungu. Lakini kumbuka jambo hili lilitabiriwa Mathayo 24 mstari wa 14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ufalme wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja, na ndiyo nyakati tulizonazo. Kumbuka hili, usisahau hata siku moja, usisahau hata siku moja jamani. Nadhani hapo ukinisikiliza vizuri ndio utaelewa maana ya kwamba namba 666 imerejeshwa. Kumbuka kitu kimoja, simu tulizonazo hizi, smartphone, TV, kompyuta ni za shetani, mwasisi ni shetani, YouTube ni za shetani. Lakini wana wa ufalme walivyo wajanja, wana wa ufalme wamezibadilisha matumizi. Sasa hivi simu inahubiri neno la Mungu, TV hizi runinga zinahubiri neno la Mungu, YouTube hizi ukiingia kwenye mtandao zinahubiri neno la Mungu. Maana yake hicho hicho alichokiandaa shetani, Yesu amekibadilisha na kuwa silaha ya kumwokoa mwanadamu. Hivyo hivyo hata namba 666 hiyo tuliyofahamu toka miaka na miaka kwamba ni namba ya shetani, Yesu ameibadilisha kwa maana moja: shika siku za Mungu zilizo kimaandiko kwa kufanya kazi siku sita, sawa na siku ya Sabato upumuzike kwa kumcha Mungu na kutenda mambo mema.
Kwa kusaidia watu wenye shida. Ikiwezekana nenda hospitalini kusalimia watu wagonjwa, wajane, mpe mtu mwenye njaa chakula siku hiyo ya Sabato. Lakini hizi 6 2 ndiyo kwa kusoma neno la Mungu lenye vitabu 66. Hekima iko pale na imeficha watu tukawa gizani, hatuelewi. 666 tunajua tu vitabu 6 6 66, hauelewi. Kumbe ndo ukweli, Mungu ameyafunua haya. Usibishane na neno la Mungu. Kitu kingine cha msingi kabisa, hata namba hii ilikuwa imefichwa katika utajiri wa Sulemani. Ilikuwa na maana hiyo, lakini isitoshe hata Sulemani hakuelewa, lakini ilikuwa na mficho huo. Maana alipotii Mfalme Sulemani alipewa hii namba, alitii vyote na akapewa hekima na mali. Lakini hata leo utakaposikia sauti ya Mungu, kuitii na kushika agano la Mungu kwa kufanya matendo mema, uhakika utajiri utaambatana na wewe. Maana neno la Mungu limesema wazi kabisa, na linasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 2 hadi wa 3 au wa kwanza mpaka wa 3, nasema kwamba na pale utakapoishika sheria ya Mungu na kuitii, ndipo neema na baraka zitakapoambatana na wewe. Maana utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Neema ya Mungu jamani, ukimtii Mungu huwa inakuja na vyote, huwa haiji nusunusu. Neema ya Mungu haiwezi kuja nusunusu, lazima ije na vyote. Mimi nachowasihi wapenzi, ndugu zangu, naomba tuyatii maneno ya Mungu, tusome neno la Mungu kwa kasi, Biblia yenye vitabu 66, tutabarikiwa sana mjini na vijijini. Lakini pia tutii sauti ya Mungu kwa kutii sauti ya Mungu kwa kuabudu siku ya Sabato ambayo ni Sabato halisi kabisa. Mimi mwenyewe ni Mroma, ni Katoliki, lakini nilipopewa ufunuo hakuja Roho Mtakatifu kunipa ufunuo wa kwenye dini zehebu langu. Alinifunulia ukweli na uwazi, na mpaka mimi naabudu siku ya saba kwa usahihi kabisa na nyumba yangu, na ninatulia na uwepo wa Mungu na kusoma Biblia. Lakini ni asili yangu ni Mroma, ni Katoliki, lakini sijabishana na Roho Mtakatifu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote. Amina. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Mungu awabariki.